Manabii wote wa Mungu bahari.
Nilikotolewa, lakini mama kaisahau.
Kuna zawadi uliniandalia mama kaisahau. Oh.
Amina, hiyo zawadi niliandaa, yaani ile siku tu ngoja tu nirudie.
Jesus.
Siku akasema mtumishi kwamba nitampa zawadi gani Mungu? Kwa kweli akasema hata nifanye nini sina cha kumrudishia aje kumwabudu. Pale pale ikaja picha, jamani, hapa alipo na ndo niambia hivi, maisha yangu shida yamepiga, yaani mpaka uchumi kila kitu amepiga.
Jesus.
Yaani nakwambia kuna vikombe nilivikopa. Hapo kushangaa nikajishangaa kwa nini nimekopa vikombe. Nimekopa vikombe kwa gharama shilingi 16,000. Au niangaa shilingi hata shilingi 100 kuvikopa ya kuvilipia. Nikaviweka. Nikavikopa vikawa vikombe vya kunywa tena vimeisha. Nikamdada akaniambia katoe kimoja pale, nikamwambia vikombe sitaki kuvitumia. Kazi kwanza kuvitumia imeshindikana, pesa imekatika, mtaji hamna, nikaviweka. Basi vile nimetumia vile vikombe, nimekaa pale, ikaja picha vile vikombe. Roho anaambia katoe vile vikombe. Nikashuka nikaja jasho nyembamba, nikasema asante Mungu, ninacho cha kukutolea. Siku ile nilikwenda kufungasha vile vyombo nikaviweka kwenye boksi. Huyo mmoja akasema mama, tunatafuta boksi. Tukaichukua boksi siku ile tukalifunga. Yaani ni msababu nilikuwa na kielele mwenzenu, nilikuwa sana kibali cha kumwabudu Mungu, nilikuwa nione. Yaani sasa nikasema mimi nitamtumikia Mungu kama bado niko hapa. Amina. Kibali cha kumwabudu Mungu kilifutika. Kibali cha kumwimbia Mungu kilifutika. Kibali cha amani kilifutika. Kibali cha furaha tunaona wewe kilifutika. Kwa hiyo nikasema Mungu nitakutolea.
Jesus.
Kwa hiyo kwa furaha leo kwa kweli kulala hapa mama, nikaenda nyumbani, lakini niliamka saa 9:30 na dakika 20 niomba, nikasema Mungu nalala kidogo saa 10 hii ili niamke niende kwenye ibada niwe maombi ya saa 1. Nataka nikwambie mimi saa 9 sikulala tena, nimeweza kuomba mpaka saa 10. Inafika mpaka saa 11, ilifika mahali nikaja hapa nikakimbia mbio, nasema nataka niwe maombi, nataka kuhudumu mbele za Mungu. Nafika pale nakuta muone na leo umeacha sadaka ya shukrani. Nikasema Mungu nitarudi. Nauliza mama hapa sema iruhusiwi kuomba maombi ya utakaso na kurudi nyumbani. Nikasema Mungu nitakutolea siku nyingine kwa sababu naahidi nikutolee. Anakuja
Mungu tu. Huyu Mungu wa mbinguni.
All in my soul is well. Is well. Is well. Is well. In my soul is well. Amen. Unafanya nini mchana? Unafanya nini? Unafanya shughuli gani?
Baba, sina chochote maisha nimeshaisha.
Ulikuwa unafanya nini angalau?
Nimeuza genge.
Kwa unauza genge, genge likafa.
Nimekuwa nikauza mitumba na ndizi hapa, nikaja hapa nikaona chapati, maandazi, sambusa, nimekufa baba, nipo tu.
Watoto mandere bosakatata makata.
Arisi. Baba, baba.
Listen, Biblia inasema oh goodness. Biblia inasema ukimkuta mtu mwenye njaa usimwambie Bwana akubariki, wala usimwambie kaote moto, mpe chakula ale.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Mama, mimi nakupa mbegu, nakupa mbegu ukatafute kama ni mtumba au kama ni ngano, uanze tena kufanya biashara. Nakupa kiasi kidogo tu. Biblia inasema moja ikazaa mara 30. Kwa hiyo mbegu yangu ya kwanza nayokupa, nakupa 30. Kama ni kilo ngapi za ngano, kama ni nini, nataka uende ukafanikiwe. Nataka uende ukafanikiwe. Si kwamba ninazo sana, ila zikija huwa si za kwangu, ni za kuweka silicone, ni za kuweka nini. Haleluya. Lakini baba yako wa mbinguni ndio ambaye yuko nazo. Inuka. Anuweka mama, nashukuru Mungu kwa kusema nitabariki supermarket yako, ambaye alisema nitabariki chombo chako cha kukandia unga. Nenda kakande unga baba. Nenda kakande unga. Nenda kakande unga. Imeongezwa 20,000 imekuwa 50,000. Imeongezwa 5,000 imekuwa 55. Imeongezwa 3,000 imekuwa 58. Imeongezwa 1,000 imekuwa 59. Shandele bobo sasa give the Lord praise, give God praise, give God praise. Imeongezwa, imeongezwa.
Ongezea kama yepeko kopila mandereko koshapakaya. If it is not God, then who?
Kama sio Mungu ni nani?
If it is not God, then who?
Mungu ni nani basi?
If it is not Jesus,
Kama sio Yesu ni nani?
God, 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 if not Jesus, if not Jesus, my God.
Nani tena? Nani mwingine? Nani mwingine? Kama sio Yesu.
Shamandere kokosa baba. Yakarahazo, yakarahazo. Imagine, imagine. Mahitaji ni mengi nyumbani mwa Mungu.
Yes.
Nilikuwa naongea na mzee Gamaliel, namwambia kuna kaela kadogo nitakupa uanze kutengeneza milango. Lakini what for? Wakati aliyeumbwa kwa sura ya baba yangu wa mbinguni anateseka.
Yes.
Na si kwamba ninapotoa hivi labda familia yangu labda wao wanakula vinono sana. Kila mmoja aliyetamani kumpa lakini hakuwa nacho, na kila mmoja aliyekuwa nacho akakitoa na kutangazia kwamba mlango wa uchumi kwa ajili yako umefunguka leo.
I receive.
Nakwambia hii ni andiko tena muhimu sana. Hatujampa Mungu japo chochote ufanyacho kwa binadamu kifanye kama unakifanya kwa Mungu, lakini hii ni ile wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
Yes. Amen.
Hawa ndio watu sasa, hawa ndio nani? Ndio watu. Lazima wajue watu. Ipo siku nitakufundisha ujue unajua mtu. Kuna wengine sio watu. Unapompa, kuna mtu ukimpa unachukua ukoma wake, lakini kuna mtu ukimpa unachukua baraka ya Mungu. Lazima ujue watu. So wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo kilichojaa na kusukwasukwa na kushindiliwa hadi kumwagika, ndivyo watu wataleta vifuani mwenu. Pokea kubarikiwa na watu kuanzia leo.
I receive.
Nasema pokea kubarikiwa na watu kuanzia leo katika jina la Yesu.
I receive.